Tunapoenda karibisha Bishop Emeritus Dr. Peter Randa Bunde. Karibu sana. And then the interpreter, Amoshi, karibu sana Haman.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu sote tusamiliane hewani, tusamiliane, tusamiliane. Amen. Ninawasamilia kila mmoja.
Amen.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi jameni. Amen. Amen. Mwalimu. Amen. Tunaweza kukaa. Naomba tu nimsalimie mwalimu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwalimu Henry Juma tulikuwa naye Gikomba miaka nyingi sana, na mke wake Margaret, I mean Catherine Juma pia alikuwa baraka mahali pale, na ninashukuru Mungu sana ya kwamba tumefika ili tuweze kuwa pamoja, na hatimaye vile askofu amesema nitoroke. Bishop Emeritus Dr. Moffat Kilioba ametuma salamu nyingi, na next time askofu, hii sio mara ya mwisho, could be next time mwakani Askofu Ambuka pengine atakuja. Amen. Na kwa hivyo karibuni, hapa ndio Dandora, PEFA Cathedral. Wangapi wamefika hapa mara ya kwanza? Mara yako ya kwanza? Wa. Mara ya kwaja ama ni mara ya kwanza? Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Mungu wetu awabariki. Hii ni kanisa lenu, na kwa neema yake Bwana ametuwezesha tukawa nayo, na ninamrudishia Mungu shukrani zote. Haikukuwa rahisi, nilikuja kugundua kujenga jengo inaweza kumaliza mtu. Nilikuwa mwembamba, na kama upepo ingekuja sana mungefunga 9 by 9 ili isinichukue. Lakini Mungu ni mwema. Natoa shukrani zangu kwa viongozi wetu wa region, Bishop Ambuka na mke wake, Dr. Paul Abwe na mkewe, na Bishop Mwanda, Bishop Mjomba, wote ninawashukuru. Asante, Mungu wetu awabariki. Binti yuko hapa, Bishop Mjomba. Haujamruhusu huyo binti anisamilie, lakini ni sawa. Amen. Bwana asifiwe sana. Niliwapiga pingu ya maisha miaka ngapi imepita? 20 na uchafu. Yeah, na nashukuru sana mmemlinda huyo binti na tunasema ni asante. Pamoja nasi tuna mke wangu ambao tumekaa naye miaka zaidi ya 44, Margaret Randa. Huyu amekuwa wa msaada sana kwangu mimi na jamii, na tunashukuru Mungu kwa ajili yake. Ongezeni kilo ya makofi. Bila kupoteza wakati, I just want us to go straight to the word of God.
Ningelipenda tuende sasa moja kwa moja kwa neno la Mungu.
Sijui wachungaji wa kanisa hili wako wapi? Mchungaji Njunge yuko? Njunge Mike. Oho, umekaa mbali hata sikuoni. Huyu ni mmoja wa wachungaji wetu, wazee wa kanisa. Tuna mzee Kinyanjui, tuna mzee Chege wanasaidiana pale. Tuna Reverend Noah, mko mbali siwaoni. Tuna Elder Lucy, nadhani wako mbali bado, lakini hao okay, wako kule nyuma wanashughulika. Mungu wetu awabariki sana sana. Wamejawa na furaha kuweza kuwanyita ugeni ya kwamba mumefika. Karibuni sana, mujihisi nyumbani. I want us to now go straight to the word of God.
Ingia katika neno la Bwana.
My text is from the book of Daniel chapter 6.
Neno letu litatoka kutoka kwa kitabu cha Danieli 6.
Daniel chapter 6, right from verse number 3 to verse number 4.
Danieli 6 kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 4.
We have our theme for this year
Mada yetu ya mwaka huu
is having an excellent spirit.
ni kuwa na roho huyo wa kupenda kufanya mambo yaliyo sawa.
It is not so easy,
Si rahisi sana,
but we are really asking God to give us enough grace.
lakini tunamwambia Mungu atupe neema ya kutosha.
Daniel chapter 6 and verse number 3.
Danieli 6 mstari huo wa 3
It is in our screens, you can see. Then this Daniel distinguished himself above the governors and satraps because an excellent spirit was in him, and the king gave thought to setting him over the whole realm.
nasema katika Kiswahili nasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, na kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya falme zote.
Verse number 4 says,
Mstari wa 4 unasema hivi:
So the governors and satraps sought to find some charge against Daniel concerning the kingdom, but they could find no charge or fault, because he was faithful, nor was there any error or fault found in him.
basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
May the Lord bless the reading of his word.
Mungu abariki neno lake.
Shall we just bow for a word of prayer?
Tuombe tafadhali.
Precious Lord, we want to thank you.
Yes, Lord.
We want to give you all the glory and honor.
Yes, Lord.
Lord, as we are seated here and we want to hear from your throne room, enable us to understand your word.
Yes.
Let your word dwell in us richly and let it bear fruits that are worthy unto your kingdom. For we ask all this in Jesus' holy name.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Now, my little topic that I have today
Lile neno haswa ambalo niko nalo kwa ajili ya leo
is the spirit of excellence.
ni roho hiyo bora.
The spirit of excellence.
Roho iliyo bora.
You could be doing things so well,
Unaweza kuwa unafanya mambo vizuri sana,
but not to the standard that is needed.
lakini sio katika daraja lile linalotakikana.
And I want to bring across just a small history or historical background of Daniel.
Nataka kupatia habari ama hadithi fupi tu juu ya huyu Danieli.
Daniel is the writer of this book
Danieli ndiye aliandika kitabu hiki
in 6th century BC.
katika senchari hiyo ya 6 kabla Kristo.
And the type of the book is prophetic.
Na aina ya kitabu hiki ni kitabu cha kinabii.
To me, it sounds to be very peculiar
Kwangu inakuwa ya ajabu sana
because Jesus mentioned Daniel as a prophet.
kwa sababu Yesu alimtaja Danieli kuwa nabii.
In Matthew chapter 24 and verse number 15,
Mathayo 24:15.
Jesus quoted from this book
Yesu alinukuu kutoka kwa kitabu hiki
and called Daniel the prophet.
na akamuita Danieli kuwa yeye ni nabii.
Matthew 24:15, therefore when you see the abomination of desolation spoken by Daniel the prophet standing in the holy place, whoever reads, let him understand.
Kitabu hicho cha Mathayo 24 mstari wa 15 inasema hivi. Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu.
We are seeing Jesus quoting Daniel.
Hapa tunaona Yesu akinukuu kutoka kwa kitabu hiki cha Danieli.
The theme of this book,
Maada ya kitabu hiki
it's God's sovereignty.
ni kwamba ni ukuu wa Mungu.
Daniel was taken into captivity
Danieli alikuwa amepelekwa mahali ambapo alikuwa amefungiwa akiwa kijana mdogo
as a young man around 605 BC.
katika miaka hizo za kale.
He served in Babylon,
Alitumika katika Babiloni
and within that government that was there
na katika serikali ile iliyokuwemo
for 70 years.
alitumika hapo kwa miaka 70.
He worked closely with the King Nebuchadnezzar,
Alifanya kazi pamoja na huyo mfalme Nebukadneza,
and later on with Cyrus, the Persian king.
na baadaye alifanya kazi na Cyrus ambaye ni mfalme wa Kipasia.
Brethren, what really astonishes me
Kile ambacho kinachonishangaza ndugu zangu
is that how Daniel was a young man,
ni vile Danieli ingawa alikuwa kijana mdogo,
yet he was able to live in the middle of an evil society.
lakini aliweza kuishi miongoni mwa jamii ambayo ilikuwa ni potovu.
He was interacting with their culture,
Alikuwa anaishi na kuishi katika hali ya jamii ambayo ilikuwa potovu.
and yet he remained undefiled.
Lakini mbali na hayo yote, yeye hakujitia najisi.
It's just like we are in our current situation in our world today.
Ni kama vile tunavyoishi katika dunia ile tunayoishi sasa.
A world that is full of technology.
Ni dunia ambayo imejaa hali za kiteknolojia,
It is full of a lot of other things.
mambo mengi tofauti tofauti.
And it is easy for us to be lured and to be taken into their lifestyle.
Hivyo basi ni rahisi sisi kusukumwa na kuingizwa katika hali ya aina hiyo ya maisha.
Daniel stood firm
Lakini Danieli alisimama wima kama kijana mdogo
as a young man, and he served in that foreign land
na alitumika katika nchi hiyo geni
until when they were brought back.
hadi siku zile waliporudishwa tena.
I want to tell us, church and the leaders, that we can as well live in this perverse generation
Nataka kuambia kanisa na viongozi ni kwamba tunaweza ishi katika kizazi hiki potovu
that is full of very evil things,
ambacho kimejaa mambo mengi mabaya,
but still remain faithful.
lakini uendelee kusimama kuwa mwaminifu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
It is not exceptional.
Si jambo lisilo la kawaida.
The life that we are living here
Maisha ambayo tunaishi sasa
and the things that we are seeing, they are terrible.
na mambo ambayo tunaona ni mambo ambayo ni mabaya, ni mambo mabaya sana.
They are evil. You know, a culture of opening the boot for men or women.
Unajua hii aina ya maisha ambapo watu wanafungua boot,
Boot. I mean, it
mlango wa nyuma, samahani,
is terrible.
ni mbaya.
Ninatumia lugha ya kiroho.
Nafikiri mmeshika, si mnajua hali za ushoga na nini na nini.
Oh, hallelujah. Reverend Norman, I'm telling you.
Ndio hivyo basi.
Ninajaribu kuwa wa kiroho.
Ni kwamba tuko tunajaribu kutafuta maneno mazuri, kwa hivyo ushike haraka.
Amen. You see, and surprisingly, you'll find that those things are also happening in the church.
Na la kushangaza ni kwamba mambo hayo mabaya maovu yanafanyika kanisani.
That they are opening the boot for each other.
Ni kwamba wanafunguliana buti hiyo mmoja kwa mwenzake,
It is happening.
na inafanyika,
It is awkward.
na ni jambo la kughadhabisha, ni mambo machafu, ni mambo hata huwezi kuwazia kufikiria.
It is filthy. It is unimaginable. I want to bring our attention
Lakini hebu tuje kwa maadili.
that Daniel did not defile himself.
Ni kwamba huyu Danieli hakujitia najisi.
I want us to look at what is excellence.
Hebu tuangalie hii roho bora maanake ni nini?
What is excellence?
Roho bora ni nini?
It is to reach beyond the mark.
Kuwa bora ni kufika zaidi ya kiwango kilichowekwa.
It is to deliver superior quality.
Ni kutekeleza ama kufanya kitu katika hali ya juu zaidi.
To know what you are good at
Kujua kile ambacho umebarikiwa kwacho,
and you refine it.
alafu unakifanyisha kazi bora zaidi.
What is excellence?
Kuwa bora ni vipi?
It is to produce works of distinction.
Ni kufanya kazi ambazo ni za hali ya juu.
It is constantly upgrading and delivering things at a higher level.
Ni katika hali ile ya kuendelea kufanya mambo mazuri katika daraja la juu.
Excellence attracts some kind of people.
Hali hiyo ya ubora huwa inavutia aina fulani fulani ya watu.
It is not meant for everybody,
Sasa hii si ya watu wote,
because not many are willing to go that way.
kwa sababu si wengi ambao wangelipenda kuenenda katika njia hiyo.
Would want to do things haphazardly.
Tungelipenda kufanya kazi zetu shagalabagla.
But therefore, you find that excellence, that it only attracts certain kind of people.
Ndio maana hali hii ya ubora inavutia aina tu ya watu aina fulani.
The call of excellence,
Mwito huu wa kuwa bora
the call to excellence
na kuitwa kuwa bora
is so key
ni muhimu sana,
because it is a process.
kwa sababu ni hali ambayo inaendelea,
It has not just happened at once.
haifanyiki mara moja, la, ni hali ambayo inaendelea.
It is a process. I like the words of Proverbs 31:29.
Napenda maneno haya ya Methali
31:29.
31 mstari wa 29.
The Bible puts it very clearly.
Biblia inaiweka wazi kabisa.
31:29.
Methali 31
The Bible says, many daughters have done well,
inasema, mabinti wengi wametenda vyema,
but you excel them all.
lakini umewashinda wote.
You see, that is a call to excellence.
Unaona, huo ni mwito wa kuwa bora.
You are not just measuring yourself to somebody else.
Wewe hujilinganishi tu na wengine, la.
There is something that has been encapsulated within you.
Kuna kitu fulani ambacho kimepandwa ndani yako
And it is so enclosed within you.
na kiko sana ndani yako,
And you would want to fulfill it.
na ungelipenda kukitekeleza.
You are not just going anyhowly.
Hautembei ama kuenenda hovyo hovyo.
There is something that has been impacted in you.
Ni kwamba kuna kitu fulani ambacho kimewekwa ndani yako
That whatever you touch,
kiasi kwamba chochote unachokigusa
it must be excellent.
lazima kiwe bora,
Regardless of whether it is of a high caliber or of a low stature.
bila kujalisha ni katika daraja ya juu sana ama daraja la chini.
Now, what excellence is not.
Sasa ubora sio nini?
What excellence is not.
Kile ambacho sio bora.
Excellence is not an event,
Hali hiyo ya kuwa bora si jambo, si tukio la mara moja,
but rather what brings the event.
lakini kile ambacho kinaleta hali ya aina fulani.
You could do something, but it's not excellent per se,
Unaweza kuwa unafanya kitu lakini si bora vile,
because the process,
kwa sababu hali hiyo ya kulitenda ama kutenda tendo hilo,
the methodology that you have used
njia ile ambayo umetumia kutimiza lengo hilo ni kwamba halifiki ama halifikii daraja inayotakikana.
is not up to standard. So it is not just an event,
Kwa hivyo si tukio la mara moja,
but rather what happens, how the things are done.
lakini ni jinsi vile mambo yanavyofanyika na ndivyo yanavyotukia,
What brings about the event.
kile ambacho kinatayarisha kutengeneza hali hiyo.
Excellence, again, is not
Ubora pia sio
about being rich, but a lifestyle, just piling Things.
Sio tu kuwekelea ekelea vitu, la.
That you assume you know things.
Ni kwamba wewe ni kwamba ni mjuaji tu ati wa mambo mengi.
You have brought a lot of knowledge,
Unajikusanyia hali ya ujuzi mwingi,
but they are totally irrelevant.
lakini ujuzi huo, hali hizo nyingi zote hazisaidii.
It's not being a rich, but rather it is a lifestyle.
Kwa hivyo si hali ya kukusanya mambo mengi, lakini ni aina ya maisha. Ni hali ya maisha, samahani, hali ya maisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I don't know whether I'm bringing things that we can understand, or they are too high or they are too low.
Sijui kama kweli mnanishika, kama tunaelewana, ama tumekaa juu sana ama tuko chini sana.
Amen.
Amen.
Bwana akubariki.
Barikiwe.
Now, I want to mention a few things about excellence.
Nataka kutaja mambo machache juu ya kuwa bora.
It is so, so important.
Ni muhimu sana.
Things about excellence.
Mambo juu ya kuwa bora.
Number one,
La kwanza,
excellence, it's required by God.
hali hii ya kuwa bora inatakiwa na Mwenyezi Mungu.
It is not what I want,
Sio kile ambacho mimi nahitaji, ninataka, la.
but rather it is a requirement
Lakini ni kwamba ni kitu ambacho
that God wants.
Mungu mwenyewe anakihitaji.
In Matthew chapter 25,
Mathayo 25,
verse 21,
Mathayo 25 mstari wa 21.
in Matthew 25, 21, listen, that Jesus said something here.
Mathayo 25, Yesu alisema kitu hapa.
His Lord said, rather he was repeating a speech, a recorded speech of what happened as per the parable. His Lord said to him, well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Well done, good and faithful servant.
Alimwambia, vema, umetenda vema, mtumishi mwaminifu.
Those words, they actually show the aspect of excellency.
Maneno haya yanaonyesha hali ya ubora.
So it is a requirement that God wants.
Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho Mungu anakihitaji.
Number two,
La pili,
excellence,
hali hii ya ubora
it respects commitment.
huwa inaheshimu hali ya kujitolea.
You cannot be somebody who is excellent and you hardly commit yourself into what you are doing.
Hauwezi kuwa wewe ni mtu unatenda mambo katika hali ya ubora na hauna hali ya kujitolea kikamilifu.
So commitment is so key
Kwa hivyo hali ya kujitolea ni muhimu
in everything that you do.
katika kila kitu unachofanya.
Some people may laugh at you because it would be very hard.
Wengine watakuchekelea
It would be very hard
kwa sababu itakuwa ngumu sana kwamba unafanya jambo hilo, lakini mwishowe
when you are doing it. But at the end of it all, they will see the importance of it.
wataona faida yake.
So whenever you are doing anything,
Kwa hivyo wakati wowote unatenda kitu chochote,
see to it that you respect commitment.
hakikisha uone kwamba unajitolea kwa jambo hilo.
You've committed yourself to it, to the leadership of the region,
Umejitolea katika uongozi wa region,
and that's why you have come here today.
na ndio maana uko hapa mchana wa leo.
You had a lot of things
Kuna mambo mengi ambayo uliokuwa nayo,
that you could have gone to do,
ama mambo mengi ambayo ungelienda kuyafanya,
but you've committed yourself to come.
lakini umejitolea kuja hapa.
That is an aspect of excellence.
Hii ni hali ya kuonyesha ubora.
Excellence also,
Ubora pia
it is regimented. In other words, it has standards.
ni kwamba iko na madaraja tofauti tofauti, iko na mpangilio fulani.
It's regimented. You see, excellence will resist mediocrity.
Ubora utakataa hali ya kufanya mambo Katika hali ya shagalabagala.
Mediocrity always fights excellency.
Unajua hali ya kufanya mambo hivi hivi tu huwa inapigana na hali ya ubora.
And so because you are regimented,
Na kwa sababu uko na hali ya mpangilio, uko na daraja fulani, hali fulani
you have a standard. It has been lifted within you.
imeinuliwa ndani yako,
You want to meet it.
na unataka kufika daraja hilo.
You do not just want to do like any other person doing also his or her things.
Hautaki kufanya kama mtu yeyote ile anayefanya jambo lolote lile, la.
There is a standard within you.
Ni kwamba wewe uko na daraja fulani, uko na hali fulani ya kutenda mambo yako, na hivyo basi unataka kukaa hapo katika hali hiyo.
And you want to meet it. So excellence is regimented
Kwa hivyo ubora uko na hali kwamba iko na daraja fulani,
because you do not want to entertain a mediocre kind of a thing.
ni kwamba wewe siye mtu yule ambaye anaweza kukubali kufanya mambo katika hali ya hovyo hovyo.
Another thing that I want to mention,
Jambo lingine ambalo ningelipenda kutaja
so that I may now go to the real thing,
ili niingie haswa katika nyama yenyewe,
excellence will restrict you.
ubora utakuzuia.
The Bible tells me that David played skillfully.
Biblia inasema kwamba Daudi alicheza chombo katika hali ya ufundi.
In other words, he did not just play because people are playing.
Ni kwamba alikuwa hachezi chombo kwa sababu tu watu walikuwa wanacheza chombo, la.
He was restricted into being skillful.
Ilimbidi atekeleze katika hali ya ufundi, ufasaha.
Excellence will restrict you
Ubora utakuzuia
so that you may know how to go about it.
ili upate kujua jinsi ya kutenda mambo katika hali fulani.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The spirit of excellence.
Roho wa ubora,
Now, how to act in excellence.
jinsi ya kutekeleza ama kutenda katika hali hii ya ubora.
We want to see, because we might just talk about it, but we may not know how to go about it.
Wajua tungelikuwa tu tunazungumza juu ya hali hiyo, lakini hatujui jinsi ya kutekeleza,
How to act in excellence.
jinsi ya kutenda mambo katika hali ya ubora.
Number one, you must assimilate things.
Ya kwanza, lazima uelewe jinsi ya kuunganisha vitu, mambo.
You must assimilate things
Lazima uwe na hali ya kujua kujumulisha mambo, kuunganisha mambo
into your faculty,
katika hali ya kile ambacho umebobea kwacho, katika hali ya mawazo yako,
in your thinking, in your lifestyle.
katika hali yako ya kuishi, ya maisha.
What is it that you have assimilated?
Je, ni kitu gani kile ambacho umeunganisha?
And brethren, this calls for hard work.
Na hivyo basi inabidi ufanye kazi kwa bidii.
It means that we must increase our level of commitment.
Ni kwamba lazima tuongeze hali yetu ya kujitolea.
A people who are committed, they are fastening their eyes to their main objective.
Watu ambao wamejitolea wamelenga macho yao kwa kile ambacho wanakitenda na wamejitolea.
And they are committed. They are willing to sweat.
Wako tayari kutoa jasho,
They are willing to do anything so that they may accomplish whatever they want to accomplish.
wako tayari kufanya chochote kile, lakini wafikie lengo hile.
You must assimilate certain things
Kwa hivyo lazima uunganishe mambo fulani
in your thinking faculty,
katika hali yako ya kimawazo, hata katika hali yako ya kuishi na hali zozote zile.
in your lifestyle, and in any other way. Number two, how to act in excellence.
La pili, jinsi ya kutekeleza mambo katika ubora.
You must model it.
Lazima uonyeshe,
You must model it.
lazima uionyeshe, udhihirishe kwa wengine.
Be an example.
Yaani kuwa mfano kwa wengine.
Do not allow others to be an example to you.
Usiache wengine kuwa mfano kwako.
Apostle Paul said something
Paulo alisema kitu
in 1 Corinthians 1:11 verse 1.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza,
He says, follow me
Alisema nifuateni mimi jinsi ninavyomfuata Kristo.
as I follow Christ. It was an example.
Yaani maana yake kwamba yeye alikuwa mfano.
He wants us to imitate him
Anataka sisi tumuige yeye
as he does to Jesus Christ.
kama vile anavyomfuata Kristo.
It means to carry yourself well.
Maana yake ni kwamba ni kujibeba katika hali iliyo nyofu, iliyo nzuri.
People may look at outward,
Watu wanaweza kukuangalia hali yako ya nje,
but God looks at the inside.
lakini Mungu anaangalia ndani ya roho yako.
And so people will see and they can tell you.
Kwa hivyo watu wataona na wanaweza kukuambia siku zile za Yesu Kristo,
During the days of Jesus, what do you call them? The Pharisees and the Sadducees.
Mafarisayo na
Masadusayo. Wote Wasadusayo na Amen.
Masadukayo naambiwa na Mafarisayo,
Yes, na Mafarisayo. And even the high priest and the chief high priest,
makuhani na makuhani wakuu walikuwepo.
they were there. But if you could leave them somewhere there, put them somewhere there,
Lakini kama ungeliwaacha mahali fulani hivi
and you put Jesus somewhere here,
alafu mweke Yesu mahali fulani,
they will leave them. The people will leave them.
watu watawaacha wale
And they will come and throng around Jesus.
na watakuja wakae hapa wamzingire Yesu.
Because it is not the position.
Kwa sababu si hali tu ya cheo, la,
No, it is not the religiosity that you have.
wala sio hali ya dini unayobeba, la,
It is just upstairs.
ni hali ambayo iko katika kichwa chako,
But it is not something that can be epitomized.
si kitu ambacho kinachoonekana kirahisi.
Hallelujah.
Amen.
So we want to see, model that.
Tunataka kuona zaidi ni kwamba uwe mfano, mfuate Yesu,
Model it. Follow Jesus. Do the things that Christ has told you to do.
fanya yale mambo ambayo Kristo amekuagiza kuyafanya.
The third one, how to act in excellence,
Ya tatu, hali ya kutekeleza ubora.
you have to raise up your standard.
Lazima upandishe hali yako ya daraja.
You must have some personal standard.
Lazima uwe na hali fulani ya kufanya mambo, kutekeleza mambo.
It is important.
Ni muhimu.
During our days with Mwalimu here and many others,
Siku zetu zile tukiwa na Mwalimu Juma na wengineo,
our Easter holidays were marked and they were well packed and compacted.
siku zetu za Pasaka zilikuwa tumezitengea mambo fulani, imejaa mambo fulani,
And we could go to missions
na tungelienda kwa mamisheni
in different areas,
mahali tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti,
different places. And the glory of the Lord would be seen.
na utukufu wa Mungu ulikuwa dhahiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
By the way, mwalimu, bado mimi niko kwa nini? Bado hapo hapo hapo. Niko hapo.
Naona wote wawili bado wanaendelea na hali hiyo hiyo.
Amen.
Amen.
Yeah, just the other day I went up to Ethiopia.
Juzi tu tumeenda katika nchi ya Ethiopia.
Nilienda na jet hii ya barabara. Past Isiolo, kaenda Marsabit, nikaenda mpaka Moyale, mpaka Ethiopia.
Nenda na barabara hiyo yote.
It is not easy.
Si rahisi.
You see, the call of God is not tagged upon position.
Unajua mwito wa Mungu haujaekelewa katika hali ya vyeo, la.
Na hiyo ni baada ya retirement, sio ati kabla. Just the other day, it was, I don't know, last week.
Na ni juzi tu wakati yeye ni emeritus.
After I've retired, mimi nilidhani Mama Ruth atanichukua tunaenda kuchunga kuku nyumbani.
Ni baada ya kustaafu.
Lakini you see, the call of God is so real.
Mwito wa Mungu ni dhahiri ndani yangu na unaniita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you must have some standards
Kwa hivyo lazima uwe ni mtu wa kutenda mambo katika hali fulani,
of honoring the gospel.
wa kuhubiri Injili.
You cannot deliver your sermons unless you package them well.
Hauwezi kuhubiri vizuri lakini mpaka wakati umepanga mahubiri yako vizuri.
You must go before the Lord in prayer.
Lazima uende mbele za Bwana.
You train yourself
Lazima ujifundishe
so that you may know how to present yourself.
ili ujue jinsi ya kutenda mambo fulani.
You connect yourself with people
Unajiunganisha na watu
who have been trained
ambao pia wao wamefunzwa
and they have gone that way.
na ambao wameendelea sana katika njia hizo.
I want to tell us, brethren,
Nataka kuwaambia ndugu zangu
that we need to attain to this spirit of excellence.
kwamba ni muhimu sana tufikie kuwa na roho bora,
Because time is not on my side,
kwa sababu
I want to give only 4 theorems from the text.
nataka kuwapatia hatua 4 tu kutoka kwa maandiko haya tuliyoyasoma.
4 theorems,
Mambo matatu, manne, hatua 4, kisha tutakuwa tumemaliza.
and we will be done. Number 1 is the pursuit of excellence will almost seem foreign to those on the outside looking in.
Ya kwanza, mara nyingi hali hii ya kufuata hali ya ubora itakuwa ni tofauti ama ni geni kwa wale ambao wanakutazama.
We have in a football pitch,
Katika uwanja wa mpira,
we have only 22 people that we are looking at. They 22 or 11, 11, sivyo? 22.
yani watu 22 ambao sisi sote tunawashabikia,
But the bigger portion,
lakini sehemu kubwa tu,
60,000,
watu pengine 60,000,
they're watching only 22 people in the field.
macho yao yote yameelekeza watu hawa 22 peke yake.
It is so sad that when you are outside,
Ni la kusikitisha kwamba wakati uko pale nje,
you know how to play better
shabiki anajua jinsi ya kucheza zaidi
than the person who is inside.
ya yule ambaye mchezaji anayecheza katika uwanja.
Hapa hivi City Stadium ndio ilikuwa uwanja wetu wa kwanza tulikuwa tunaingia huko.
Hapa City Stadium tu, hapo ndio ulikuwa uwanja ambao tulikuwa tunaenda kushabikia.
Na ungekuta wazee wa Ololo, wazee wa Makongeni na Majei wako pale na wanasema, aya, angalia hiyo mpira, angalia hiyo mpira.
Yes.
Na ukiwa umesimama nyuma yao unasikia tu huku pa. Katika assumption yake anajifanya eti yuko kwa uwanja, na ajui anararua makalio, hiyo sio mpira. Now there are people who are in that caliber.
So there are people, kuna watu ambao wako mahali hapo
They assume they know much better.
ni mashabiki, lakini wao ndio wanajua zaidi,
And we tend to follow them.
na sisi tunapenda sana kuwafuata na tunataka tusikie kile wanachosema.
And we want to hear what they are saying. And yet they are not really kicking the real football.
Na unajua wao hawapigi mpira kamili, la la.
No, no. So you need to be attentive. Whenever you could go to City Stadium, you want to see ni mzee gani huyo na anajiduaje, unakaa kando na yeye.
You have to be careful.
So the people who are outside,
Kwa hivyo wale walioko kule nje, mashabiki
they tend to know better
wao ni kana kwamba wanajua zaidi
than the people who are inside.
kuliko wale ambao wanacheza huo mchezo.
Pursue that excellence,
Kwa hivyo fuata hali hii ya ubora,
which is not only seeing things like you are seeing them from some aspect of life.
ambapo sio kwamba unakaa kana kwamba unashabikia mambo hayo katika hali ya umbali, katika hali fulani ya maisha, la.
But when you are inside, you know what is happening.
Lakini wewe ukiwa hapo ndani ndio unajua haswa ni nini kinachotendeka, ugumu ulio katika mambo hayo.
The hardships that are there. Niliona wakati fulani sijui ni nani, ni Sonko alikuwa hako na alikuwa na castigate nani, alikuwa anaitwa nani? Kidero. Na wacha aingie. Wacha afanye nini?
Aingie.
Yeah. You see, we have some illusions in our mind.
Wajua huwa tuna hali fulani ambayo tunafikiria, tunawazia.
We do not want to face the reality
Hatutaki kukumbana na hali iliyo kikweli
and to console the people Consult the people
na kuongea na wale watu
who have gone in that way.
ambao wamepitia njia hiyo, maana wao wanajua ugumu wake.
They know what it entails. And so the theory number one, theorem number one,
Kwa hivyo hatua ya kwanza,
is pursue for that excellence.
theory hiyo ni kwamba ufuatilie hali hiyo ya ubora,
And please don't consider so much the guys that are outside
na tafadhali usiwasikize sana wale watu ambao walio nje kama mashabiki,
as if they have the gospel truth.
kana kwamba wao ndio wanajua ukweli halisi.
In Daniel chapter 1 and verse number 10,
Danieli mlango wa kwanza mstari wa 10.
Daniel chapter 1 and verse number 10,
Danieli mlango wa kwanza mstari wa 10.
we are seeing what happened. Chapter 1. We are seeing what happened, but
Tunaona kile kilichofanyika
the official told Daniel,
kwamba yule
I am afraid of my lord the king, who has assigned your food and drink. Why should he see you looking worse than the other young men your age? The king would then have my head because of you.
nasema hivi, mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
You see, the official,
Unajua yule ambaye alikuwa ndiye toashi
he did not understand why Daniel could not eat the scrumptious, come on now, scrumptious delicacy of the king,
hakuelewa kwa nini Danieli hakuweza kula chakula kile kizuri, kile ambacho kimeandaliwa vizuri, chakula cha kifalme, chakula cha kifalme,
the royal delicacy of the king.
mapochopocho ya kifalme.
He could not understand.
Hakuweza kuelewa.
It is beyond his understanding.
Ilikuwa ni zaidi ya hali yake ya kuelewa.
Daniel was not only hearing from the king,
Danieli alikuwa hasikii tu kutoka kwa mfalme, la,
he had another way of hearing also from God.
alikuwa na njia tofauti nyingine ya kusikia kutoka kwa Mungu.
And I think he was told, please don't defile yourself. This food may defile you.
Na nafikiri alikuwa amesikia sauti ambayo ilikuwa inamwambia usile chakula hiki maana kitakutia najisi, tafadhali usikile.
Please don't. And he never did.
Na hivyo basi hakuonja,
He just took some cabbage, some sukuma mwaka, and something of the sort.
alikuma majani majani tu akakula hivyo.
And you know the story.
Na unajua hadithi hiyo.
In Daniel also chapter 3 and verse number 14,
Danieli 3 mstari wa 14 pia,
Nebuchadnezzar could not understand.
Nebukadneza mfalme hakuweza kuelewa.
In Daniel chapter 3 and verse number 14,
Mstari wa 13.
the Bible says, and Nebuchadnezzar said to them, is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the image of gold I have set up?
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
You see, Nebuchadnezzar could not understand Daniel
Nebukadneza hakuweza kumwelewa Danieli
because he did not know the God of Daniel.
kwa sababu hakumuelewa Mungu wa Danieli,
The official could not understand Daniel
wala huyu toashi hakuweza kumwelewa Danieli
because he did not know where Daniel receives his instruction.
kwa sababu hakujua huyu Danieli hupata maagizo yake kutoka wapi.
The people outside,
Watu walioko nje.
and that's why when you do things with a lot of carnality,
Na ndio maana ukiwa unafanya mambo katika hali ya kimwili sana hautaelewa.
you will not understand. You are so much vexed with the carnality,
Wewe umejaa hali ya nyama
so much obsessed with carnality.
kiasi kwamba
You are so much obsessed with carnality
wewe umeingiwa sana na hali ya Ya mwili.
that you don't understand the things of the Spirit.
Asante. Kiasi kwamba hawezi kupambanua kuelewa mambo ya kiroho.
And so Nebuchadnezzar did not understand.
Kwa hivyo Nebukadneza hakuweza kuelewa, hakuweza kuamini.
He could not believe it. These guys, they had another communication.
Yaani hawa watu walikuwa na hali fulani ya kupata mawasiliano,
They had raised a standard
walikuwa wamepandisha daraja lao
and they believed in the God that they serve.
na walimwamini Mungu waliokuwa wanamtumikia.
I wish we could be like so,
Naomba sana tungelikuwa kama vijana hao,
that we can delve deep into the Word of God.
kwamba tunaweza ingia ndani sana kwa kina katika neno la Mungu,
We can come to a point of understanding the Spirit of God.
kiasi kwamba tunaweza kuielewa ama kumwelewa Roho wa Mungu.
What we are seeing here, we are seeing the carnal mind,
Kile ambacho tunaona hapa, tunaona hali ya akili ya kawaida ya kibinadamu
both of Nebuchadnezzar
kama hiyo ya Nebukadneza na huyu towashi.
and also the official. They were full of carnality.
Maana wao walikuwa wamejaa mambo ya kimwili,
They did not understand Daniel and company.
hawakuweza kuelewa mambo ya kina Danieli na wenzake.
The people outside may not understand.
Watu walioko nje huenda wasielewe.
Get to understand where you are at.
Jijue mahali ulipo.
My dear brother, sister, get to understand and do not imbibe everything.
Ndugu yangu, jielewe mahali uliko na usikaribishe tu kila kitu.
Don't you imbibe everything. You drink everything.
Usikule chochote, kukaribisha chochote kile, la.
No, you have to have a standard.
La. Lazima uwe na hali fulani.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Am I talking to leaders? Can somebody say amen?
Je, naongea na viongozi? Semeni amina.
We must have a standard.
Lazima tuwe na daraja fulani, mpangilio fulani, hali fulani.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
In this perverse generation,
Katika kizazi hiki kilichopotea,
we must set a standard.
lazima tuweke mfano ulio juu.
Wakina Nebuchadnezzar and the officials that were working with Nebuchadnezzar, they are full of carnality.
Kina Nebukadneza na yule towashi wamejaa mambo ya kimwili.
So the people outside,
Kwa hivyo watu wale walio nje huenda wasielewe,
they may not know. But you that you are inside,
lakini wewe uliye ndani, wewe uko na Kristo.
you are with Jesus. I don't know whether this scripture has been rubbed off from your Bible. Greater is he that is in us.
Sijui kama andiko hili limefutwa kutoka kwa Biblia kwamba ni mkuu yule aliye ndani yangu.
Is it still there? Greater is he
Bado liko, hilo andiko bado liko, ni mkuu yule aliye ndani yangu,
that is in us than he that is in the world.
yule aliye ndani yetu, kuliko yule aliye katika dunia.
The people of the world, they use the philosophy of the world.
Watu wa dunia wanatumia filosofia ya dunia.
My brother, my sister, I urge you by the grace of God,
Ndugu na dada yangu, na kuomba kwa neema ya Mwenyezi Mungu, inua hali ya daraja lako.
raise up a standard. Hallelujah.
Amen.
Raise up a standard.
Inua hali ya daraja lako mahali popote utakapokuwa, inua daraja lako.
Wherever you may be, raise up a standard. Number two,
La pili,
excellence
hali ya ubora
will never, ever compromise.
hakuna siku itakubaliana na hali ya dhambi ama hali iliyo duni, haikubaliani na ubaya.
Excellence will haitakubaliana na ubaya.
Asante.
Excellence will never, ever compromise.
Hali ya ubora haitawahi kukubaliana na ubaya.
We have so many people.
Tuko na watu wengi
Tukisema watu wa coach wanaenda kupewa plots. I am telling you, hata watu wa wapi watakuja? Lavington Green wataingia. Na sio hiyo tu, hata spirit filled, watu wanasema tunaonanga malaika, wao watafika mahali pale. Because there's no standard.
kwa sababu hakuna hali ya daraja, hakuna daraja, hakuna mpango.
There's no standard. I am not in coach.
Mimi siishi coach,
Why should I go and line up there?
kwa nini nende nipige mstari pale?
It is something that is very, very pathetic.
Ni kitu ambacho kinasikitisha.
This spirit of compromising,
Hali hii ya kukubaliana na hali mbaya
it has really destroyed even our Christianity.
imeharibu hata hali yetu ya Ukristo.
In Daniel 1:8,
Katika Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8,
Daniel is doing something there.
Danieli anafanya kitu pale.
He says that, but Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine. And he asked the chief official for permission not to defile himself this way.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala katika divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusu asijitie unajisi.
Listen, where was Daniel?
Sikia, Danieli alikuwa wapi?
He was not in the bush.
Hakuwa katika kichaka,
He was more or less in the state house.
alikuwa kama State House.
Na wangapi wanatokanga hapa wanataka kuenda kukula tu ugali ya state house?
Ni wangapi wanataka tu watoke hapa mtaani waende wakule ugali wa ikulu?
They don't care whether they defile themselves or not.
Hata hawajali kama wanajitia najisi au la.
Tena anakimbia huko, hata saa zingine Biblia inaanguka na jui, mradi anaenda state house.
Niafike.
But Daniel said no.
Lakini Danieli alikataa.
Of course, I understand Daniel because that is the realm that he was serving.
Mimi namuelewa Danieli kwa sababu hiyo ndio hali, hiyo ndio daraja ambapo alikuwa amejiweka.
It's unlike Ezekiel, who was in the valley.
Si kama Ezekieli ambaye alikuwa katika bonde.
Daniel was in that capacity.
Danieli alikuwa katika hali ya kuinuliwa kiasi.
But he said no
Lakini hata hivyo alikataa
because he did not want to compromise.
kwa sababu hakutaka kujihusisha na mambo yaliyo mabaya.
Can somebody say amen?
Tuaseme amina.
Turn to your neighbor. Neighbor, please don't compromise.
Mgeukie jirani yako mwambie usikubaliane na maovu, usikubaliane.
Hallelujah. Hallelujah. I turn to the other one because that one was kind of dizzy a bit.
Usikubaliane na maovu. Huyo mwingine alikuwa kama amesinzia, mgeukie huyo mwingine upande mwingine.
Turn to another one. Tell him, hey, sir, madam, do not compromise.
Mwambie ndugu yangu, dada yangu, usikubaliane na mabaya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In Daniel chapter 3 and verse number 17,
Danieli 3 mstari wa 17.
you could see what Daniel was saying.
Utaona kile ambacho Danieli alikuwa anasema.
It is not just a matter of refusing,
Si tu hali ya kukataa,
but Daniel was well rooted in the word of God.
lakini ni kwamba Danieli alikuwa na mizizi yake katika neno la Mungu.
In verse number 18, can you give me in verse number 18?
Mstari wa 18 mlango wa 3.
Daniel says, but even if he does not, we want you to know, O King, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
I love that response.
Napenda sana jibu hili lililotoka kwa Danieli.
Even if God will not,
Hata kama Mungu hatawahi, hata hivyo hatutasujudu.
we will not bow. There are so many who have bowed.
Kuna wengi sana ambao wamesujudia,
They have bowed to the gods and they have worshipped.
wameinamia na kuabudu miungu,
They have taken the soup of the king.
wamekunwa supu ya mfalme, hawawezi kukataa.
They cannot say no. Daniel had the guts to say no
Danieli alikuwa na ujasiri wa kusema la,
because even the royal food he never tasted.
kwa sababu hata chakula cha kifalme hakuonja.
He had a firm foundation
Alikuwa na msingi thabiti
that even if God will not save us,
kiasi kwamba hata kama Mungu hangeliwaokoa, hata hivyo sitasujudia sanamu.
I will not bow. Hallelujah.
Amen.
I will not worship the image.
Wala sitasujudia sanamu.
We have so many images now.
Leo hii kuna miungu tofauti tofauti,
We have so many worships now that we worship things
kuna hali tofauti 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 za ibada, na tunaabudu hata vitu,
and we worship idols.
tunaabudu sanamu,
We worship a lot of other things.
tunaabudu mambo mengi.
Daniel said no.
Lakini Danieli alisema la.
My brother, my sister, do not compromise.
Ndugu yangu, dada yangu, usikubaliane na ubaya.
The third theorem,
Theorem ya tatu,
excellence may be costly.
hali hii ya ubora inaweza kuwa ya kugharimu, ina gharama.
Don't just go because it is so popular.
Usiende tu kwa sababu ndicho kitu ambacho kinafanyika kila mahali,
And you'll find that everybody will give you a round of applause.
kiasi kwamba kila mtu atakupigia makofi kwa kutenda jambo hili.
No, it does not happen that way.
La, si haifanyiki namna hiyo.
You see, here they were told in Daniel chapter 3, 19 and 20, that
Najua hapa waliambiwa mlango huo wa 3 mstari wa 19 na 20.
here Nebuchadnezzar was furious with Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hapa mfalme Nebukadnezar alikuwa amekasirikia vijana hawa watatu,
And his attitude toward them changed.
na basi mtazamo wake kwa hawa vijana ukawa umebadilika.
He ordered the furnace heated 7 times hotter than usual.
Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
That one did not tease, haikumshangaza these guys. They were more than willing to go into the fire.
Bado vijana hao watatu walikuwa bado wako tayari kuingia katika tanuri.
Hata kama wangeongeza mara 10.
Haijalishi.
And you know the story better than I do, ya kwamba the guys that scumered them into the fire,
Wewe unajua hadithi hii, hata wale jamaa ambao walikuwa wanawatupa ndani ya tanuri, wao wenyewe ndio walikufa.
they are the ones who died. I want to tell you, my dear brothers and sisters, excellence may be costly.
Nataka kuambia ndugu zangu, ubora saa ingine una gharama.
It is costly.
Una gharama.
We need to understand that it is costly.
Lazima uelewe kwamba ubora una gharimu.
But be firm.
Lakini simama wima.
Be firm.
Simama wima.
Be firm.
Simama wima.
Your faith is in the God who created the heavens and earth.
Imani yako ni katika Mungu aliyeiumba mbingu na nchi.
Your faith is not in some filthy, nasty things.
Imani yako si katika vitu fulani vichafu vichafu takataka, la.
Your faith is in God,
Imani yako ni katika Mungu,
the creator of heaven and earth,
muumba wa mbingu na nchi.
is omnipotent,
Ni Mungu ambaye ana uwezo wote, yuko anapatikana kila mahali.
is omnipresent. That is the God that you serve.
Sasa huyo ndio Mungu unayemtumikia.
You know very well what transpired.
Wewe unajua wazi kile ambacho kilichotukia baada ya haya.
That the soldiers, they thought that walikuwa na miraba, atakifanya hivi waru tano inakuwa juu. It doesn't matter. Not in the things of God.
Sio katika mambo ya Mungu, la.
They died.
Walikufa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
They died.
Walikufa
With all the toughness, the strength that they had.
wakiwa na nguvu hiyo na miraba minne.
They were just good fuel to enable the fire to continue burning.
Wao walikuwa tu ni kuni ya kufanya moto wake hata zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The last that I want to mention so that I may sit down,
Ya tatu, ya mwisho ambayo ningelipenda kutaja ndio nikae.
we are looking at the four theorems from the text.
Tunaangalia theorem 4 kutoka kwa andiko hili tulilosoma.
The first one is that those that are outside, they assume they know what is inside.
Ya kwanza ni kwamba wale walio nje huwa wanajidai kwamba wanaelewa sana kuliko wale walio ndani.
The second one, excellence will never, ever compromise.
La pili ni kwamba hali ya ubora haitakubaliana na hali mbaya ama ubaya.
The third one, excellence may be costly.
La tatu ni kwamba hali hii ya ubora itakugharimu.
The last one that I want to leave you with,
Ya mwisho ambayo nataka kuwaachieni nayo,
excellence will pay off in the long run.
ubora utalipa hatimaye.
Excellence will pay off in the long run.
Ubora utalipa hatimaye.
I like the words that Nebuchadnezzar, King Nebuchadnezzar, uttered.
Napenda maneno yale ambayo mfalme Nebukadneza aliyataja
In Daniel chapter 3.
katika Danieli 3.
I like the words that he said,
Napenda yale maneno aliyoyataja.
that I see four men.
Anasema, naona wanaume wanne.
That was an awesome thing. I'm seeing four men.
Hilo ni jambo la kushangaza, la kustaajabisha. Anasema ninaona wanaume wanne.
Is it verse 28, verse 29, thereabout?
Pengine mstari wa 28, 29 pale.
Daniel, Nebuchadnezzar could not believe.
Nebukadneza hakuweza kuamini.
He did not believe at all, at all. Verse 25.
Hakuweza kuamini.
He said, look, I see four men walking around in the fire.
Mstari wa 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto.
And bound and unarmed, and the fourth looks like a son of the gods.
Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
To me, this is a very awesome passage
Kwangu sehemu hii ni ya ajabu sana,
because carnality
kwa sababu hali ya kimwili sasa imeinamia ama imeinama.
has now bowed. Carnality, eventually, carnality
Mwishowe hali
will bow.
ya kimwili imeinama.
Can somebody say amen?
Amen.
Eventually, carnality, with all the kingdom, with all the soldiers,
Mwishowe pamoja na majeshi na hali hiyo ya kuwa mfalme, na haijalishi.
it doesn't matter. Here I'm seeing Nebuchadnezzar bowing.
Hapa naona Nebukadneza akisujudu, akiinama, na anasema sasa ninaona.
And he's saying, I can now see the soldiers, mind you, the soldiers who threw these guys already, they became like fire.
Kumbuka hawa majeshi ambao walikuwa wanatupa hawa vijana watatu ndani ya tanuri tayari walikuwa washakufa kitambo, wamechomeka.
They were dead, burned beyond recognition.
Walikuwa wamechomeka, wamesharudi jivu.
But now, to his amazement, he's seeing the four guys.
Lakini sasa Nebukadneza anashangaa, anasema ninaona watu wanne.
The three ones, they were tied and they were thrown in.
Wale watatu ambao walikuwa wamefungwa wakatupwa ndani ya tanuri,
They were walking majestically.
walikuwa wanatembea tu hapo ndani ya tanuri.
Kama ni vijana wetu wa siku hizi wangeswing kidogo, wana spring kidogo.
Walikuwa na bounce, walikuwa na bounce.
Kama ni wadada wetu wangetembea. Hey. You know, listen.
Sikiza.
One thing that Nebuchadnezzar did not know,
Kitu kimoja ambacho mfalme Nebukadneza hakuwahi jua
it is this:
ni hiki,
that the God that we are serving
kwamba yule Mungu tunayemtumikia
is a consuming fire.
ni moto ulao.
Ah, can somebody say amen?
Amen.
He did not know that.
Hakujua hayo.
The physical fire
Ule moto ambao walikuwa wanauona na macho
cannot contain the fire that is of God.
hauwezani na moto ule ulio wa Mungu.
Those guys were walking freely in the fire.
Hawa jamaa walikuwa wanatembea tembea tu ndani ya tanuri.
The Bible is not saying that they were lying or seated. They were walking.
Biblia haisemi ati walikuwa wameinama wameketi ama wamechuchuma, walikuwa wanatembea
And they could see yet another person.
na bado waliweza kumwona mtu mwingine.
Hallelujah.
Amen.
He's saying it's like a son of God with a small g. We know that that is our Lord and Savior incarnated in the fire.
Anasema anakaa kama mwana wa miungu, lakini sisi tunajua kwamba huyo alikuwa ni mwana wa Mungu.
Listen, my dear brothers and sisters.
Amen.
It forced Nebuchadnezzar
Ilimbidi Nebukadneza
to change his theology.
abadilishe hali yake ya theolojia, na sasa akageuza maagizo.
And he commanded now, everybody now, the entire kingdom
Anasema kila mtu sasa, kila mtu, ufalme wote mzima lazima wamwabudu huyu Mungu wa Danieli.
should worship the God of Daniel. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Having an excellent spirit
Ukiwa na roho huyu wa ubora,
will change certain things,
utabadilisha hali fulani,
will revolutionize a certain system,
itabadilisha hali fulani ya kufanya kazi,
will break certain theologies that are wicked.
hata itavunja hali fulani za theolojia zilizopotovu.
As I wind up, I am saying this.
Napomalizia nasema hivi,
Let's yearn for the spirit of excellence in our lives.
basi tufuate sana, tukamie sana kuwa na hali hii ya roho wa ubora katika maisha yetu.
Please, please,
Tafadhali, tafadhali,
do not be overtaken
usipitwe,
with carnality.
usishindwe na hali ya ubaya.
I'm saying this
Sema hivi,
that I stayed in Gikomba ever since I was born. I was born in Pefa.
mimi tangu kuzaliwa kwangu nilizaliwa katika Pefa,
And in Gikomba, I saw a lot of things.
na nikiwa Gikomba niliona mambo mengi.
The people who looked to know more and yet they were not inside.
Wale watu ambao walikuonekana kana kwamba wanajua sana na hawako ndani.
I've said this.
Nasema hivi,
1969, 70, 71, 72.
miaka hizo ya 60,
Uliza jirani ulikuwa wapi then?
uliza jirani yako kama alikuwa amezaliwa.
There were, asante, amesha kujibu.
Amekujibu.
Wengine walisema hata mama alikuwa hajaolewa.
Wengine hawakuwa kwa mpango.
Hawakukuwa wamepeleka rorashio. Listen, those years
Miaka hizo za kale
there were people from different quarters, even the church Gikomba,
kulikuwa na watu tofauti katika maeneo tofauti na kanisani.
walikuwa naenda kupata nini? Kuchukua nini? Kukunywa nini? Kiapo. Hata wale walikuwa wanasema shamba la Kuria, shamba la Kuria. Yeah, in other words, they are speaking in tongues.
Hata walikuwa wananena na ndimi.
Walienda, walichotwa, wakaenda kukula nini?
Kiapo
Kiapo. It happened. It's not what I'm assuming.
ilifanyika.
No, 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 no. I was there.
Nakwambia mambo ambayo yalifanyika niliona.
Haya. Group ingine wakasema vile tunahubiri hapa, tunapiga makofi hapa, haileti roho. Inatakana ile ambayo unaweka mguu mwingine mbele na ingine nyuma na unapiga ka ka ka, ni kama mbao inapigwa. Na wakachota watu na wakaenda nao. Nakupatia history na geography both combined. Na wale walipoenda kule, wale walioenda wakipiga pa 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 pa. Of course hawa wa kukunywa nini eventually walitubu na wakapokelewa. Ni mwaigoroshio nene oro wa unaona? Ni ya kweli, hiyo ni lugha ya Kigiriki kwa wale wasikii, hiyo ni neno la kweli. Sikia. Walitubu, wengine walienda wakapotea. Na hawa ambao walienda pa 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 pa, I don't want to mention names, walienda wakakaa wakaanza kumenyana. Nani anajua kondoo na kondoo vile wanapigana?
Wanatoka, anasema nipatie nafasi, utaona. Nipatie nafasi. Reverend Am, njoo, njoo, njoo. Nilikuwa nataka kumpatia lakini ameepa. Sikia, walienda wakaanza kwenda hivi, alafu wanakuja wana paa. Kile niliposikia walitupania korokoroni. Si walitoka tu wanataka kupiga makofi vizuri. Walienda korokoroni, walishtakiana, wakaingia korokoroni. Hatimaye mmoja wao wakaanza kufa. Pa pa pa. Kwa maana kazi ya Mungu is not somebody's business. Kazi ya Mungu, don't joke with it. It is Christ who died for us. Don't joke with it. Now, nikaenda kwa mazishi ya mmoja. Nilipoenda pale, nikaona kweli ameenda. Nikajaribu kuangalia wale walihama nao. Wale walihama nao. Kwa maana walikuwa hapa Gikomba. Nikajaribu kuangalia, sikuona hata nini moja. Ndio kwa sababu ninasema hivi, brethren, let's allow the spirit of excellence to reign in us.
Tuache hali ya roho ya ubora itamalaki ndani yetu.
Bwana asifiwe. I want to say these words, nobody, no one is born great.
Nataka kusema hivi, hakuna yule ambaye amezaliwa akiwa ni mkuu.
Ni mkuu. You become what you are.
Wewe hufanyika kuwa.
Excellence is achieved by total dedication
Hali ya ubora inafanyika kwa kujitolea kikamilifu,
and the aspect of practice that you are practicing your lifestyle that you have accorded, you have been accorded.
na hali vile unavyofanya kama mazoezi ya hali ya kuishi maisha unayoishi.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Believe the word of God.
Amini neno la Mungu.
I know you have your own ideology,
Najua kuna hali ya ufahamu wako ulio nayo, sawa, lakini mwache Mungu
but allow God to come into your thinking capacity
apate kuingia katika hali yako ya mawazo ili apate kukuongoza.
so that he may direct you. We are his vessel.
Sisi ni vyombo vyake,
He is going to make us a vessel that he wants us to be.
atatutengeneza kuwa chombo anachotaka.
Desire the spirit of excellence.
Penda kuwa na roho huyu bora.
May our good Lord richly bless you.
Mungu wetu mwema awabariki.
Amen. Tuongezee gorogoro ingine ya makofi. Yeah. Yeah, Bishop ndiye anapenda kusema mambo ya gorogoro, kwa hivyo nimepata hiyo. Bwana asifiwe sana.